Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ndugu mtazamaji wa Muhajirina TV, hapa tulipo tupo makao makuu ya Madrasati Izzadini Njoro, na dhamira kubwa haswa ya kuwepo hapa kwamba siku ya leo ndio kilele cha sherehe ambayo tunaizungumza mara kwa mara kwamba kuna swala la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadhara ambayo imeandaliwa na Madrasati Izzadini makao makuu. Hawa waliopo ni viongozi waandamizi au sema viongozi wakuu wa taasisi tatu mbalimbali ambalo tupo nao hapo katika hadhara hii ya leo, lakini pia tuna wengine ambao ni makaimu au wenye nafasi mbalimbali ndani ya madrasati hii Izzadini makao makuu. Sasa kwa kuwa hadhara hii ni muhimu kwetu na inakuwa inabeba historia kubwa, tumeona kwamba kuna haja ya kuleteni taarifa mbalimbali ikiwemo historia za madrasa hii Izzadini, lakini vile vile tupate mitazamo ya viongozi wetu wa taasisi hizi pamoja na yale ambayo yapo kulingana na tukio hili. Kwa kwanza nitamuomba mudiri wa madrasa Izzadini atuambie kwa nini imeitwa Izzadini badala ya jina lingine, lakini kwa nini imekuwa hapa Njoro si sehemu nyingine. Pamoja na hapo basi atupige tu historia fupi, kwa sababu sisi kama Muhajirina kumbukumbu yetu tunakumbuka kwamba toka tumeanza kuja hapa, huu ni mwaka wa 24. Ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 1967, kitu kama hiki nakumbuka. Kwa sasa ni mwaka wa 24 muungano huu upo. Kwa hiyo tunamuomba Sheikh Ramadhani kwanza ajitambulishe, halafu atueleze kile ambacho sana Izzadini, tujue kwa nini Izzadini na ilikuwa mazingira gani mpaka ikaanzishwa na kwa nini imeanzishwa Njoro. Tafadhali Sheikh Ramadhani, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan wala rasulan ba'da wa ba'd. Zangu tulioko katika majlisi hii tukufu, waheshimiwa viongozi wa Madrasatul Muhajirina kutoka Keko Machungwa, Dar es Salaam, na waheshimiwa uongozi wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu Izzadini. Haya ninayoeleza ndio historia fupi ya Madrasatul Izzadini ambayo mimi ninaifahamu, na kama binadamu panawezekana paka kuna mengine ambayo nimeyasahau, lakini kwa yale ninayoyakumbuka ndio haya. Hii Madrasatul Izzadini Alislamia, kwanza hili neno limetokana na nguvu ya dini, lakini si tukitafsiri ya kilugha, lakini asili ya neno ni jina la mtu, na huyu mtu mwenyewe si mtu mdogo, ni mtu mkubwa ambaye ni Sharif Saleh Izzadini Jailani Al-Kailani. Huyu ni sharifu ambaye alileta twarika kutoka nchi ya Kenya katika mkoa wa Kilimanjaro, na sisi tulijiunga na twarika hiyo, lakini kwa kumpa heshima shekhe wetu Sheikh Salim Mubaraka ambaye ndio alikuwa anafundisha madrasa hii, akasema jina hili libadilishwe kutoka kwenye Madrasatu Zamzam ambayo ilikuwa msikitini kurudi kwenye Madrasatu Izzadini Al-Islamia baada ya shekhe wetu kuishika madrasa hii. Madrasa iliendelea mpaka shekhe alipotukabidhi sisi na kutuachia kwa jina hili la Izzadini. Na Izzadini alikuwa ni mwenyewe Sharifu Saleh Izzadini. Tukaona jina hili tuliendeleze, siliwache. Tumekwenda nalo. Madrasa hii ilikuwa ni ya Masago, tumesoma kwenye masago. Sijui kama wenzetu wa Zaramu mnaelewa masago ni majani ya migomba ambayo yanatengenezwa, basi yanatengenezwa nyumba watu wasomea. Madrasa hii huko nyuma ilishakasomea mpaka chini ya mti madrasa hii.
Hata sasa huko nyuma ishawahi kusomea kwa mama mmoja anaitwa Mama Fatuma ambaye jina lake alikuwa anaitwa Al-Alawi. Madrasa hii huko nyuma ilishawahi kupata sehemu ambayo ilitolewa na Mzee Hamisi Ali, Mungu amweke mahali pema. Hapo katikati alikuwa na sehemu yake anakaa, basi akatoa sehemu ya kufundishia, na sehemu hiyo ndio ilikuwa imezungushiwa masago kwa ajili ya madrasa hii ya Izzadini. Tulipotoka hapo, hapa tulipo kulikuwa na jengo la Chama cha Mapinduzi, tukaazima tusomee ndani yake. Tukasoma kwenye lile jengo kwa muda mrefu, kwa miaka mingi tu. Baadaye lile jengo likawa linaanguka na manyoka yanaingia ndani kule, kwa hiyo watu wanapata shida, ikabidi tuhame kutokana na usalama wa watoto, sababu ilikuwa mvua ikipiga jengo linataka kuanguka kabisa, ikabidi tuhame. Tukapata hapo chini kwa bwana mmoja aitwa Nurushenenga, tukakaa hapo. Baadaye hapo tulikaa siku 90 tu, miezi mitatu. Sasa mwenyewe alikuwa anahitaji kufungua hoteli yake, nikamwambia jamani, uwezo wa sadaka yangu umeishia hapo. Tukaumiza kichwa kutafuta sehemu nyingine, ambapo ndio tukapata sehemu moja ya bwana mmoja aitwa Abu Twalibi Jabiri Lema, ambaye mke wake ni maarufu sasa hivi ni mwenyekiti wa mtaa kiserikali, anaitwa Mama Ashrafu. Pale kwake tulikaa muda mrefu sana, miaka 7. Lakini baada ya kukaa pale kwake tulikuwa tunapiga plan tupate nini ili tupate kwetu. Chama cha Mapinduzi walituita wakatukabidhi hii sehemu ambayo ilikuwa ni ya kwao, ni mali yao, wakatuidhinisha, wakatupa na hati kwamba hii hati ni ya Chama cha Mapinduzi, tunakupeni. Wakatengeneza ramani, tengeneza ramani kabisa kwamba mwisho ni hapa, mpaka wenu ni hapa, na hili jengo ramani yake, tusione watu wanajenga jenga tu, ramani yake kutoka huku chini kupata mpaka huku ni hatua 29. Jengo letu ni 29 kwa ramani. Sisi tuna cheti kabisa, tuna hati maalum tuliokabidhiwa. Hivi tukiona watu wajenga jenga tu na hiyo ni kwamba hatujataka kesi, tunawaacha na kuangalia tu, asikatu hikma, tunanyamaza. Lakini kisheria kwenye ile hati na ramani imetengenezwa kabisa, tunayo ni hatua 29 kutoka kule mpaka huku, ni hatua 18 kutoka huko upana kuja hivi ni 18. Nilitaka ili pia muelewe kwamba chuo chetu ikoje, na hati hiyo naye Mustafa Danga kama katibu mkuu nilikuwa nayo mimi, lakini nikaona kikawaida na kisheria tumkabidhi katibu mkuu, bwana, sisi ni binadamu, mahali penye mafaili kwa katibu mkuu, sio kwangu. Kwa hiyo hati ya madrasa hii tulikabidhiwa na serikali ya mtaa pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa hati maalum ambayo tunayo mpaka leo mpaka kesho. Basi madrasa yetu hapa, jengo letu 1993 80 na alikuja mufti wa Tanzania wa kwanza kuweka jiwe la msingi baada ya kuanza ujenzi tu kabidhiwa. Alikuja mufti wa kwanza akaweka jiwe la msingi ambaye Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed ndio aliyokuja rasmi hapa kuweka jiwe la msingi. Baada ya hapo ujenzi uliendelea tena, uliendelea kwa kasi kubwa kwelikweli. Baada ya hapo 2000 na wakati ujenzi unaendelea, tukahama kule kwa Mashraf, tukahamia kwenye jengo. Ikawa jengo linaendelea kujengwa, lakini madrasa ipo ndani. Moja mia mbili 2001 kwa hiyo tukaifungua madrasa hii. Ilifunguliwa na Sheikh Al-Allama Sheikh Maulana ambaye alikuwa ni alimamu wa msikiti wa Sunni. Baada ya ufunguzi kwa madrasa yetu, baadaye tulibuni tena jengo la vijana. Jengo la vijana tukapata na ofisi hapo, tukaomba vijana wakatujengea. Walipambana sana mpaka hatimaye wakajenga ofisi na Vijumba fulani vilikuwa makusudi yake ni biashara, ilikuwa ndio makusudi yake rasmi kwamba vyumba viwili vilivyoko makusudio yake kwa jumuiya ya vijana ilikuwa ni biashara, na chumba kimoja ilikuwa kiwe ni ofisi ya mwalimu mkuu. Hiyo ndio dhamira, kwa sababu maandishi yote ninayo na risala yao ya kwanza pia ninayo, na vikao vyao vyote vilikuwa nakaa, mimi nilikuwa nahudhuria kama mlezi wa ile jumuiya. Basi lakini hapa katikati nyuma sana huko miaka 20 na kama sikosei 22 23 tuliungana na ndugu zetu wa jumuiya wa Muhajirina. Tuliungana na hii madrasa kukiwa kuna maneno mengi sana, mengi sana tu, lakini kulikuwa kuna maneno mengi kutoka kwa madrasa tuite ni jirani zao wenyewe, ambayo ilikuwa kama Madrasatul Ghulamu Alislamia. Tukasema sisi kwa bahati mbaya tunamsema, unasema maneno ya kuambiwa changanya na nini, changanya na ya kwako. Kwa msemo huo tulikuwa nao. Baada ya muda madrasa ya Ghulamu ikafa, kahamia sijui Chanika huko sijui wapi sijui Vikindu, kitu kama hicho. Sisi tukaendelea na Muhajirina mpaka leo.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo Muhajirina hakuna mtu anaweza kutuambia kitu. Kama ni kuambiwa ilikuwa Ghulamu ndio watuambie. Na ndio maana Muhajirina wanaona kwamba sisi hija yetu ya kila mwaka ni Keko Machungwa.
Nyie umekuwa finyu sana. Mimi tangu nifahamu Izzadini nilikuwa 96 kumbukumbu yangu, kwa kuwa hii Muhajirina kwanza ilianzishwa 94, ambaye kutoka Nabawia kuja kuanzisha Muhajirina kutoka msikitini, na 95 ndo tukaanza kusafiri kwenda Tanga. Tulikuwa peke yetu hiyo 95, lakini 96 ndo tulipokutana na rasmi na Izzadini Tanga kule, na 96 hiyo hiyo ndo tulipoanza kusafiri, kwa sababu ilikuwa kama bado mwezi mmoja hivi shughuli ya Izzadini ilikuwa inafuata baada ya kukutana, na kule ndo alipoanza kutupa mwaliko Sheikh Rama mwezi mmoja, mpaka tukawa tunajiuliza kwamba sisi tutafikaje huko. Basi tukamuomba kwamba Sheikh Rama aje afike darasani, aje aongee na wazazi, na kweli Sheikh Rama akaja akaongea na wazazi, tukapata baraka. Na mwaka ule kwa kweli tulivyosafiri kama miaka miwili au mitatu, Izzadini walikuwa wanachangia sana usafiri wetu sisi. Kuanzia miaka kama mitatu tulikuwa hatujakomaa, mitatu kama miaka mitatu. Kija mimi niko nakaa kikao kwa ajili ya kupata nauli ya kuondokea. Kwa kuwa muda naweza kwamba ni mfupi na tunataka kuelekea Arusha hivi sasa hivi, yani nitakuwa siwezi kuzungumza mpaka pakajitosheleza. Mimi nasema kwamba tunasoma sisi, tukija Izzadini tunasoma. Katika wenzetu maendeleo mpo juu, mpo juu. Sisi tunasoma kwenu. Wastani kwa ufupi mimi niseme niishie hapo.
Naam.
Naam.
Shekhe wa kata ya Miburani BAKWATA, labda kwa haya ambayo umeyasikia, tunaomba kwa uchache tu ujaribu tuambie kipi ambacho labda unakiangalia au umekipata katika hadhara hii au katika muunganiko huu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Kwa jina naitwa Hamisi Shauri, ni kiongozi wa BAKWATA kwa cheo cha shekhe na vile vile ndiyo mudiru wa madrasati Jabali Swafa ya Keko Machungwa. Ndugu zangu, kwanza binafsi mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujaliwa kuifika hii sehemu kwa mara ya pili. Na kwa mara hii nikamuomba katibu wangu Sheikh Idi tufuatane, na nia na madhumuni ya kuja huku ni kujifunza mienendo na tamaduni za kuendesha madrasa. Ndugu zetu wa kaskazini mpo juu, Na Mwenyezi Mungu akujalieni kheri, akujalieni kheri sana. Sheikh Rama, tumesikia historia. Kila jambo likiwa zuri lazima litakuwa na historia, na wallahi historia hii iwe fundisho kwetu na kwenu, iwe fundisho kwenu, hasa nyinyi mnompokea vijiti, kuwa hili jambo limeanzishwa na watu na watu wamepata tabu sana. Kwa hiyo hata sisi tunalichukulia hili kwa sababu nia na madhumuni, sisi tumeanzisha kitu kimoja, tunataka kufumua mfumo tunaouendeleza hivi sasa hivi Dar es Salaam, uendeshaji madarasa na kuweka mfumo kama huu. Mnoenda ninyi madarasa za Dar es Salaam kama mnavyozijua, utakuta ni chumba kimoja tu, chumba kimoja tu, mtu kajitahidi vyumba viwili, lakini mashaallah huku ukija madarasa ni kubwa. Hatuna la kusema isipokuwa tunakuombeni dua kwa Allah na tunashukuru kwa yale yote mnotufanyia tangu tufike huku. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sanaa alaykum ma'rufa fakafiuhu fa in lam tajidu tukafiuhu fad'u lahu. Basi tunakuombeni dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala akujalieni kheri. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
Wa barakatuh.
Ndugu mtazamaji wa Muhajirina TV, ama hapa tumefikia mwisho wa awamu yetu ya majadiliano kwa awamu ya kwanza, lakini bado tutaleteni vipindi mbalimbali na kwa awamu tofauti tofauti. Mimi ni wenu Ustadh Hamisi, nikutakieni kila la kheri wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam. Jamaa, mbona umepata taarifa?